Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepewa. Sichukuli kama ni jambo la kawaida. Haleluya. Mko tayari kubarikiwa na Bwana? Kabla sijahubiri, niko na passport hapa. Roho wa Bwana aliniambia kuna watu Mungu anaenda kufungua njia zao na wanaenda kusafiri na ni watumishi wakubwa. Pokea mafuta mali huko kwa jina la Yesu Kristo. Hao ndio watu wanabarikiwa kwanza siku ya leo. Kwa hiyo mkutano, hata kabla tujaomba. There is a move of the Holy Ghost. Hii madhabahu imebeba nguvu za Bwana na wema wa Bwana. The time has come for us to move in the spirit. Kwa hivyo kwa hii ibada tukiaminiana pamoja, kama uko na passport yako inua, inua mali iko. Kuna watu Bwana anaenda kufungua mipaka yao. Na kutoka siku ya leo ile ilikuwa inakuzuilia, Bwana ameondoa kwa jina la Yesu Kristo. Tutasafiri, tutahubiri, tutaenda mahali Bwana anataka tuende, tukiwa tumenyenyekea kwa utukufu wa Bwana na wema wa Bwana. Tayari kunao wanapokea mahali huko, kubali kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Asante Bwana. Ninakushukuru kwa anga hii. Ninakushukuru kwa neema Bwana. Asante kwa sababu ya Roho wako ambaye anatembea Bwana. Asante kwa sababu ni siku ulikusudia nitasimama mahala hapa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu ya matoleo ambao watoto wako wametoa. Kuna mtu ameingia mahala hapa na ametembea kanisani Bwana. Ninaomba ukamwangalie kwa macho tofauti. Bwana, kuna mtu ameingia mahala hapa ametoa na hakukuwa na pesa zingine. Ninaomba ukamwangalie kwa macho tofauti. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu umeandaa meza kwa ajili yetu. Asante kwa sababu ya neema umeachilia leo. Asante kwa sababu ya wale wanapona hata kabla sijahubiri kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wewe ni mwema na wewe ni mwaminifu. Ninasambaratisha mipango yote ambayo sio yako. Kile tunafaa tupokee, tutapokea kwa sababu wewe ni Mungu. Hakuna wa kulinganishwa na wewe, hakuna kufananishwa na wewe. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini Bwana. Pigia Bwana Yesu makofi, ukakae kwa kiti yako. Praise Jesus. Muko salama? Mimi niko salama kwa Kristo. Kabla sijapata nafasi ya kuhubiri, ni vyema nishukuru watumishi wa Bwana ambaye ni apostle wetu Daniel Gitai, tumpigie makofi, na Reverend Lea. Kuna neno nataka nisome kwa ajili yao. Yeremia 3:15. Ni vyema kuheshimu wale ambao wako mbele zako, sivyo? Nami nitawapa nyinyi wachungaji wanipendezao moyo wangu, watakao walisha kwa maarifa na fahamu. Mumekuwa wema katika maisha yetu. Bwana akazidi kuwainua, akazidi kuwajaza na akawasaidie mkafike ule mji ambao sisi wote tunataka kufika kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nichukue nafasi hii pia nishukuru our patron Pastor Daramba ambaye amekuwa nasi kama wanarika. Tunashukuru Bwana kwa sababu amekuwa na mawaidha, ametusimamisha, ametusaidia. Ubarikiwe pamoja na Mrs. na pia Pastor Sami Furaha hiko, ubarikiwe. Tunashukuru Bwana. Kwa hivyo ibada hii hatuna masaa mengi, nimejiandaa kwa sababu ya neno, lakini kile ningependa niseme ni ya kwamba imekuwa ni msafara, na ninashukuru Bwana kwa sababu ndio nifike mahala hapa. Kando na wazazi wetu, kuna wale ambao nimekuwa nikiongozwa na wao, wamekuwa waaminifu. Viongozi wote mubarikiwe, ambao mko kwa hii kanisa na ambao tunaongoza nao pamoja kwa Youth Ministry. Praise Jesus. Yeah, na wazee wa mama na wanarika ambao wamefanya nisimama hapa, simubarikiwe na Bwana. So huu ndio mwaka wangu wa mwisho ambao nitakuwa naongoza wana youth baada ya kuongoza miaka 8, na bado nimebaki nikiwa nimesimama. Utukufu kwa Kristo. Praise Jesus. Na pia naweza sema ya kwamba unajua unaweza dharau mtu na ujui ni wapi Mungu anampeleka. Praise God. Wakati wowote ambao nimekuwa nikitumika, nimekuwa nikiambia watu ya kwamba usiwahi dharau mtu, because haujui atakuja labda kukua wa usaidizi katika maisha yako. Inaweza kuwa anakaa ameparara leo, lakini 2 years, 3 years from now haujui Mungu atampeleka wapi. Praise Jesus. So yule ambaye ako karibu na wewe ni vyema umtazame vizuri, juu hujui Mungu anampeleka wapi. Praise God. Heshimu yule ako karibu na wewe. Penda yule ako karibu na wewe, kwa sababu amejazwa na nguvu za Bwana. Hatujui mtakutana wapi. Kwa utukufu wa Bwana. Kusimama hapa si mchezo. Praise God. Hata ningesimama pale, lakini nashukuru Bwana. Hapa si rahisi, lakini kwa sababu Roho wa Bwana ameweka neema juu yangu, nitahubiri na mtabarikiwa. Praise God. Niko na madada zangu pia hapa kwa hii ibada, wamekuwa wakinisupport, Juliet na Lucy na Mose, mnawajua, na nashukuru Bwana kwa sababu ya hiyo. Hallelujah. Praise Jesus. Anga iko sawa. Sasa si niwahubirie? Unajua huo mnaangalia Apostle na Reverend Lea akihubiri hapa, mnaona imagine si kawaida. Unajua unaweza pewa hii mic uangalie watu. The pressure iko huku. Si mmeshatupima first service, sasa mtatupima second service. Mmeshakubali nimesimama hapa. Sasa ninaweza hubiri. Jipigieni makofi. Wacha nimalize hiyo vita. Ni mimi niko hapa. Ni mimi niko hapa. Hiyo ujasiri tulitoa kwa Apostle. Kuna wakati anasimamanga anasema sasa, na tunatangaza kwa jina la Yesu Kristo awekwe mafuta. Tumengoja sana. Tutashinda tukumita Apostle na hajatiwa mafuta na Reverend Lea. Hiyo kitu imekaa. Lakini juu nimesimama hapa kama mwana, na mimi Mungu anaweza nikubalia. Wacha tuingie kwa neno. Siku ya leo tutanena kuhusu uaminifu. Kuna kitu Roho wa Bwana amenisaidia, anajua kwamba utabarikiwa. Hivi ndio vile Bwana anasema, kwa sababu pia mimi ni nabii. Watu wote ambao wamekuwa waaminifu kwa hii kanisa, kuna mahali Mungu anawapeleka. Kila mmoja ambaye amekuwa mwaminifu, na tutaangalia uaminifu ni nini. This is your season of crossing. Praise Jesus. Si kitu rahisi, lakini kama kuna maneno huwa mimi huwa naambia Mungu aniambie, yako katika Mathayo 25, 23. Those are the words I'm looking forward to as a daughter of Zion, as a child of God, as a minister of the word. Mathayo 25:23 nasema hivi: Bwana wake akamwambia, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana. Wacha tukaingie kwa lugha ya Kiingereza tafadhali. Kuna maneno hapo. NIV. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Kila ambacho ninaangalia hapo, na nataka uiangalie na ukubali ingie kwa moyo wako. Come and share in your master's happiness. Wacha tuangalie Amplified Version. His master said unto him, well done, you are upright, honorable, admirable, and faithful servant. You have been faithful And trustworthy over a little, I will put you in charge of much. Enter and share the joy, the delight, the blessedness which your master enjoys. Jina la Bwana litukuzwe. Hayo maneno yananichokora. Kwa nini yananichokora? Yananichokora kwa sababu kuna kitu ambayo inaitwa uaminifu. Na hauwezi kukua mwaminifu kama wewe ni mchanga wa kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Mahala hapa watu ambao huwa wanaokoka mahala hapa, baada ya kuokoka huwa tunawaambia wapande juu kwenye Holy Towers ndiposa wakaweze kuhubiriwa neno. Praise Jesus. Kando na kuhubiriwa neno, lazima wafundishwe pia jinsi ya kuomba kupitia uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mtu kama huyo hawezi kuwa mwaminifu kwa sababu bado hajajijua yeye ni nani na hawezi kutumika. Praise God. Kuna kitu nataka niwaambie kanisa. Kuna mahali tunaenda. Roho wa Bwana siku ya leo anaangalia wale ambao wamekuwa waaminifu. Uaminifu litakufanya uingie mbinguni. By the way, watu ambao si waaminifu, kuna uwezekano utakosa mbingu. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndiposa huwa tunasema hivi, baada ya sisi kuokoka mahala hapa, Roho wa Bwana alijua atakuleta mahala hapa CFF ukanyenyekee chini ya haya madhabahu. Praise Jesus. Yule ambaye tunayeongoza, ambaye anatambuliwa na mbingu ni Apostle Daniel Gitai pamoja na our mom Reverend Leah. So mtu mwingine akikuja hapa aseme hivyo, kuna uwezekano utakupeleka madhari, hauko sawa, kwa sababu hukupatiwa maono, haukukuwa hapa akilipa gharama. Praise Jesus. Kuna watu wa aina wawili. Kwa ile miaka michache nimekuwa hapa 10 years. Naweza kuambia kitu ikusaidie hata kama mimi ni mwana youth. Praise God. Kuna watu wa aina wawili. Kuna mtu anaingia kwa hiyo mlango akiwa amenyenyekea na amejua ya kwamba ako chini ya hii madhabahu na kuna wale ambao wanaoongoza, na amekubali kuongozwa, amekubali kufundishwa, amekubali kutafuta Bwana. Mtu kama huyo mwisho wake ni mwema. Praise Jesus. Lakini kuna mwingine anaingia hapa, kazi yake ni kuangalia watu vile wanaendanga, vile wanajazwa, vile wanaongea na lugha ya Bwana, anaongea mabaya ya madhabahu. Mtu kama huyo hana future. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani ako hapa na zurura tu. Mtu fulani amejazwa. Mtu fulani anahubiri. Mtu fulani amefika mahali fulani. Au ndo anakuja kupiga watu kanisani. I have news for you. You are going nowhere. Wale ambao wamekubali kuongozwa na mtumishi wa Bwana ambaye ametiwa mafuta, kwa sababu hata baada ya kuokoka tuko na msafara, au ndio Bwana ataanzana na wao. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu lazima, ikiwa kuna mahali unataka kuenda kwa hii maisha, it starts from here. And God has his own protocols. You cannot break protocols of God. Praise Jesus. Tutaenda vile Roho Mtakatifu anataka tuende. Na ndiposa Roho wa Bwana akatukubalia tuingie mahala hapa, tukapate hii neema, ukapate kibali, ukapate uwezo wa kuokoka. So kitu ya kwanza nataka mjue siku ya leo ni ya kwamba hata kama naongea kuhusu uaminifu, inaanza na uokovu na inaanza na jinsi ambavyo wewe umekubaliana kutembea na Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Sijui msafara wako uko aje, mimi najua wangu. Praise God. Vile ambavyo unatembea na Roho wa Bwana katika uokovu ulio wako. Because kitabu cha Filipi 2:12 nasema kwamba take your own salvation with fear and trembling. Jina la Bwana litukuzwe. So hii mambo yote inaanza na jinsi ambavyo umeamua kusimamia uokovu. 2 Timothy 3:16 nasema inaongea kuhusu neno. Lakini kabla sijaingia hapo, ni vyema ujue ya kwamba hii wokovu ambaye tumeaminiwa, weka 2 Peter 3:16.
Imelipiwa gharama. Jina la Bwana liinuliwe. Ile wokovu ambao tumeaminiwa imelipiwa gharama. Weka 2 Peter 3:18 kwanza kwa lugha ya Kiswahili kwa sababu sisi ni watu wa Kiswahili. Petero wa pili 3:18 inasema, lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi Yesu Kristo. Utukufu una yeye sasa na hata milele. Tukiongea kuhusu uaminifu ni kusema ya kwamba ni lazima uanze msafara na Bwana wa wokovu ambao ulio wa ukweli. Na si hapo kanisani, hata kwa biashara yako tunataka kuona umeokoka. Praise Jesus. Kwa sababu ni msafara refu, lakini Mungu atatusaidia. Mungu hapendangi vituko. Hapendangi vituko. Praise Jesus. Na ndio kwa maana tumekuja hapa siku ya leo. Mahali ambapo unafanya kazi, je, umeaminika? Umeshinda dunia? Umeshinda mwili wako? Haya mambo yote ambayo yanatuzingira umeyashinda? Praise Jesus. Unajua wanabiashara Mungu anaenda kuwainua sana. Lakini unaona hiyo ukora unakuanga nayo, wachana nayo. Wachana na hiyo ukora. Uza bidhaa inavyofaa. Unajua naonanga watu wakikuja kuombewa na mtumishi wa Bwana anasema biashara yako imeinuka. For example, kuna siku tuliona watu wa Kanjo. Najua nyinyi mnapenda Facebook sana, lakini Facebook si ya kuona vituko, ni ya kusikia mahubiri. Alikuwa anazunguka na alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba watu wengi wanakulanga chakula chafu. Ni wangapi waliona hiyo video? Najua kuna watu wengi walienda wakatapika kwa choo. Kama unakulanga town, pole. Praise Jesus. Sasa niambie, kama mtu kama huyu alikuwa CFF Donholm, alafu anakuja hapa anaombewa, anaambia Mungu anataka hoteli kubwa. Aminika na hiyo kiosk. Praise Jesus. Aminika na hiyo mboga. Aminika na kushonea watu manguo. Hata mafundi. Unapeleka nguo kwa fundi, unampea deposit, anaitumia mahali pengine, anasema ashashona na hajashona. Hautaona bingu. Manguo zetu zimejaa kwa mafundi. Let me tell you, tumefika mahali hata kama utashona nguo inafaa kukuwa na anointing. Mtu ambaye anaivaa, kama ni mgonjwa anafaa apone. Lakini sasa kama uko na siasa, umetumia deposit na hutaki kupeana nguo, achana na hiyo mambo. Wewe si mwaminifu. You are not a faithful servant. Unajua uaminifu ni kila mahali, hata kwa keyboard. We have to be faithful in everything that we do. Jina la Bwana liinuliwe. Tumefika mahali hata customer akikwambia umshonee nguo ambaye inamguza, unakataa. Kwa sababu at the end of the day kuna mahali tunaenda. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana anashuka kubariki wote ambao wamekuwa waaminifu siku ya leo. Hiyo ndio neno nimebeba. Lakini sasa kuna ile uzito uko. Tukue waaminifu kwa hii wokovu ambao tumeaminiwa. Jina la Bwana liinuliwe. Ni kusema hautaongelesha watu vile unataka juu umetoka kanisani. Ni kusema hautavaa vile unataka kwa sababu umetoka CFF. Ni kusema hautafanya vituko huko na nje alafu useme niko chini ya beti. Mimi nitakataa. Na mabaika huko. Praise Jesus. Haiwezekani. Mungu anatafuta watu walio waaminifu. Si rahisi. Uaminifu ni kusema ya kwamba Mungu akikuangalia umefika kiwango cha kwamba anaweza kukuaminia mambo makubwa. Jina la Bwana liinuliwe. Ni kusema akikuangalia anajua ya kwamba wewe ni mtu ambaye hauwezi kuangusha huu ufalme kwa sababu ya milima, kwa sababu ya mabonde. Ni kusema ya kwamba hauangalii shida, unaangalia mbele, kwa sababu yule ambaye amekuita ni mwaminifu. Praise Jesus.
Tunakutana na mambo lakini bado tumebeba Yesu. Tunakutana na mambo lakini bado tunahubiri Yesu, kwa sababu tunajua we are very sure 100%. Afadhali hiyo njia kuliko hii njia nyingine watu wanafuata. Ama mko mnatarajia nihubiri hivi? Praise God. Waaminifu. Kando na mtu mmoja ambaye alikuwa mwaminifu, Danieli 3. Kitabu cha Danieli 3. Wacha tuanze 13 mpaka 17. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach na Meshaki na Abednego. Basi wakalete watu hao mbele ya mfalme. 14. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudia sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? 15 tafadhali. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vyema, bali msipoisujudia mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ikawayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa nyinyi na mikono yangu? Uaminifu wa uokovu, ama uaminifu wa kujua Mungu ni nani. Sasa walikataa, kwa sababu sina muda. Walikataa kuinamia sanamu. Najua tumehubiriwa hiyo injili zaidi, lakini huwa tunajikumbusha. Praise Jesus. Huwezi kosa watu wawili watano huwa wanasahau. Praise God. So wameambiwa wainamie sanamu, lakini mimi nashukuru Bwana. Wakasema ya kwamba hawawezi kuinamia sanamu. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kusema ya kwamba walikuwa wameaminika. Wakati kila mmoja anainama kwa sababu wako na uoga, kwa sababu wanaona ni kama Nebukadneza atawatendea mambo yasiyofaa, walibaki wakiwa wamesimama. Jina la Bwana liinuliwe. Hakuna mtu yeyote ambaye amewahi kusimamia Bwana, Bwana akamwaibisha. Praise the name of the living God. Kama anajaribu kukufuta kazi, utafunguliwa kazi nyingine. Jina la Bwana liinuliwe. Lolote ambalo watapanga, bora Bwana ako upande wako, atakupigania. Jina la Bwana liinuliwe. Wakasema hawatafanya jambo kama hilo. Nataka uniwekee mahali ambapo wakaingizwa kwenye moto. Daniel, enda Daniel chapter 6 verses 4. Kuna mahali iko hapo. Hapo nilikuwa natafuta. Enda Daniel chapter 6 verse 4. Kuna hiyo ya sanamu na kuna hii nyingine ya Danieli bado. Kile kitu najaribu kusema siku ya leo ni lazima tujiangalie. Hawa vijana wamewekwa kwenye moto na hawakuchomeka. Daniel chapter 6 verses 4 inasema, hii bado ni kina Danieli. Basi mawaziri na maamri wakatafuta sana kupata. Basi mawaziri na maamri wakatafuta sana kupata sababu za kumshtaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. A man with an excellent spirit, praise Jesus. Hao ndio watu tunataka. Jina la Bwana liinuliwe. Hao ndio watu ambao tunataka, watu ambao ni waaminifu na wameamua. Sasa wakati ambapo ilikuwa imeandikwa mahala hapo, tunajua kwamba Danieli alikuwa anapenda kuomba kila wakati, alikuwa mwombezi. Praise Jesus. Alikuwa mwombezi.
Sasa wale watu ambao walikuwa mahala pale, Danieli amepatiwa cheo kubwa na kuna watu hawakufurahia. Hata hapa kanisani ukiinuliwa usifikirie tutafurahia, tutakuangalia na macho tofauti na upigane na hiyo vita mpaka ushinde. Praise God. So hawakufurahia. Na kwa sababu hawakufurahia, wakaenda kuambia mfalme, kusiwe na mtu yeyote ambaye ataita Mungu kwa siku kama 30 ila wewe. Jina la Bwana liinuliwe. Na Danieli akakosa kusikia maneno, hata badala ya kutangazwa akarudi katika hali ya kuomba na kutafuta Mungu. Wakapanga njia zote ambao wanaweza, akakutwa akiomba, ikasemekana kwamba akaingizwe katika tundu la simba. Lakini usiwahi kucheza na Mungu. Mtu ambaye ako na Mungu hawezi kuaibishwa na Bwana. Ndio nataka mjue siku ya leo. Na wakamrusha pale ndani wakifikiria kwamba mambo yake yameisha. Lakini kwa sababu Bwana ni mwema, alikuwa amesimamia haki na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa mwaminifu kwa Bwana. Neno inasema ya kwamba na wakati ambaye alirushwa pale, na Bwana akatuma malaika wakazima midomo ya simba na Danieli akabaki akiwa hai. Praise God. Kwa hivyo hatutafanya mambo kwa sababu tuko na uoga. Hatutakosa kuhubiri kwa sababu tuko na uoga. Hatutakosa kusema ukweli kwa sababu tuko na uoga. Kwa sababu Mungu ako hai na anapigania watu wake. Sasa hao watu ambao walikuwa wanampangia maovu, neno inasema ya kwamba wakarushwa pale ndani na mabibi zao na watoto wao, na simba wakawararua wakiwa juu kabla hawajafika chini. Praise God. Imeandikwa ndio tujifundishe. Tulia mahali uko. Penda Mungu na moyo wako. Hatuna muda wa kuharibu, muda umeisha. Hauna nguvu za kuharibu. Jina la Bwana litukuzwe. Hatuna nafasi ya kuharibu muda. Muda ambao tuko nayo ni wa kutumikia Mungu na nguvu ambazo tuko nazo, tukijua ya kwamba kuna zile ahadi zinatungojea shetani atake asitake. Praise God. Jina la Bwana liinuliwe. Kitu ya pili, tumesema ikikuja kwa uaminifu, lazima uaminike na wokovu. Lazima uaminike na kulipa gharama. Jina la Bwana liinuliwe. Wafilipi 2:8. Ukiwahi ona kitu inakukujia hivyo pasipo kulipa gharama, jiulize maswali. Wafilipi 2:8 nasema, tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Ndio kazi ifanyike mahala hapa. Hakuna kitu ambayo ni rahisi kwa hii dunia. Mtu asiwahi kukudanganya. Kama kusomesha watoto, lazima uende kazi utafute pesa. Pesa hata ikujangi kwa miti, tukitaka haiwezi. Unless kama ni miujiza umeomba, Mungu akusaidie. Lazima kuwe na kulipa gharama. Watu wote ambao wamekuwa waaminifu wamelipa gharama. Wamelipa gharama. Wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanatembea naye kila mahali walilipa gharama ya maisha yao. Yesu akalipa gharama ya maisha yake. Sembuse wewe. Sembuse wewe. Praise Jesus. Hakuna kitu ambayo ni rahisi kwa hii maisha. Marko 10 kutoka 28. Marko 10 kutoka 28 nasema hivi. Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. 29. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili question mark. 30. Ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu na waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. That is a promise from our Lord Jesus Christ. Unajua unaweza fika mahali usikie umechoka, lakini Yesu akamwambia ukijinyima haya mambo yote, kuna yale ambayo yanakungojea zaidi ya yale umewahi kuona. Na sisemi ya kwamba tuna haki ya kubarikiwa, tutabarikiwa. Utaendesha gari, utajenga nyumba. Lakini praise Jesus, kuna kulipa gharama. Hata hiyo biashara yako lazima uiombe. Haujui kama maneiba ni waganga wako hapo. Praise Jesus. Watoto wako lazima uombe. Jina la Bwana liinuliwe. Lolote ambalo tuko nayo, as long as tumeaminiwa, kuna kulipa gharama. Na ndio kwa maana hii maisha ya kupenda shortcut haisaidii watu. Shortcut blessings are not from God. Afadhali utulie, uombe Mungu, ungoje wakati wa Bwana ukifika akakuinue, na ujue kwamba hawezi kukuaibisha. Watu wa ufalme wa giza wanatoa watu wao pasipo huruma. Jina la Bwana litukuzwe. Hawajali. Na hiyo kitu ambayo wanataka si kitu ambayo itafurahisha mioyo yao milele na milele, ni kitu ya kuangalia na macho. Jichunge na kitu inaitwa tamaa. Tamaa mbaya. Tamaa mbaya. Kwa sababu ya tamaa unafanya vilivyo vyovyote kwa biashara. Tamaa, tamaa. Hiyo ndio imefanya watu wakaingie kwenye kaburi mapema. Wakati wako ukifika wa kuinuliwa na Bwana, you are not going to struggle. Hata shetani akijaribu kukuja, akijaribu kuuliza mbona umembariki, already there is a record. God has all of our records. Praise Jesus. Yote yameandikwa mahali. Na ikiwa wewe ni mwaminifu na unafanya ilivyofaa, baraka zitakuja mikononi mwako wakati ambao unaofaa, na ni wakati ambao ni wa Bwana, kuliko hizi zingine za kujifanya, na hakuna mahali inapeleka watu. Jina la Bwana litukuzwe. God is rewarding those people who are faithful. Kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Cornelius. Kuna kulipa gharama. Hata na fedha tunalipanga gharama. Kuna wakati mtumishi huwa anasimama hapa, kuna mtu alilipa gharama na fedha, nitasoma. Huwa anasimama hapa anasema let us support the Lord's work. By the way, ukitoa usikuje tukuone kwa sababu umetoa, wewe umelipwa. Unatoa kwa sababu unatoa kutoka kwa moyo wako na unapenda Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Matendo ya Mitume 10. Palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Bado tuko kwa kulipa gharama, hata na fedha iko tu. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. 3. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. 4. Akamtazama sana akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako. Nataka tusome hapo. Malaika akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa basi peleka watu yafaa ukamwite Simoni aitiwe Petero. Ile nilikuwa nataka Nimeshasoma. Ni kusema kuna vile unaweza jitoa, vile Cornelius alijitoa katika hali ya kutoa. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kutoa sana, mpaka hiyo ibada ikafikia Mungu, ikakoroga Mungu, malaika mwenyewe akatumwa. Praise the name of the living God. Jina la Bwana litukuzwe. Kuna wakati ambapo huwa tunajitoa mpaka mbingu yenyewe inashuka kwa ajili yako, kwa sababu ni gharama tunalipa. Praise the name of the living God. Kuna kulipa gharama, na Cornelius akalipa gharama kiasi cha kwamba Mungu akaona ya kwamba akamtumia malaika. Unaona, wakati ambapo unakuwa katika hali ya kulipa gharama, Mungu huwa anashuka katika maisha yako. Ya tatu, lazima tuaminike na kutumikia Bwana. Lazima tuaminike na kutumikia Bwana. Ile nguvu ambayo umepewa, kwa sababu ni kwa muda, kila siku ikienda kuna miaka inaenda. Praise Jesus. Ni nguvu ambayo unafaa ulinde na moyo wako wote, ukijua kwamba hii muda Mungu amenipa, hii ndo kitu nafaa kukuwa nimefanya. Praise God. Kwa sababu kalenda ya Mungu ikishapita, when the times and seasons of God zikiisha, zimeisha. Jina la Bwana liinuliwe. Warumi 12:11. Kwa maana Romans 12:11. Warumi 12:11. Kwa bidii, si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Unajua, ukisema unamtumikia Bwana si kama kutumikia mwanadamu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa sababu ya kile Bwana ametuaminia na kwa sababu ya kazi yake. Wale wote ambao wamekuwa waaminifu na kutumikia Bwana, kuna kitu Bwana atafanya kwa maisha yako. Kwa sababu kufanya hii kazi sio rahisi. Sio rahisi na sio mchezo. Lakini lazima tuifanye kwa sababu tumeitwa. Praise God. Na kuna mahali ambapo tunaenda. Na ndiposa katika hali ya kutumika hatutumiki, hakuna tu kutumika hivyo. Tumeaminiwa Roho Mtakatifu na ameachilia nguvu zake ndani yetu na ametupa vipawa kwa sababu ya wale watu ambao wako nje na hawaamini Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Neno linasema kwamba not lagging behind in diligence, fervent in spirit, serving the Lord. Watu wote ambao wamekuwa wakimwaminia Bwana na wanatumika katika hali ya kujitoa na wanatia bidii, kuna mahali wanaenda. Unaweza kosa kuiona sahi, lakini wakati ambapo Mungu anashuka kukubariki kwa sababu ulikuwa umejitoa kwa kazi ya Mungu, nakwambia kuna mahali utakuwa. Na hii ndio injili lazima tuwahubirie. Ndio usije ukaribu hata siku moja ama nafasi yoyote, kwa sababu kazi ambayo tumeaminiwa ni kazi ambayo ni mambo makubwa. Unaweza kuja, for example, upige mtu na maybe anatumika na anatumika na kosawa na anatia bidii na ni Mungu mwenyewe amemkubalia na amemuinua. Shetani huwa inui watu, Mungu ndio huwa anatuinua. Na shetani akikuinua kupatie majina, jua anakuinua akijua kwamba wewe unaenda kuzimu. Lakini Mungu akikuinua anajua kwamba hata akishuka kukuinua ni Mungu mwenyewe amekuinua. Kuna kitu ambayo inaitwa uaminifu. Ni vitu kwa uaminifu katika jina la Yesu Kristo. Colossians chapter 3, Wakolosai 3:23 mpaka 24. Hiyo scripture huwa tunaambiwa hapa mara mingi. Colossians chapter 3. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. 24. Mkijua ya kuwa Mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi, mnamtumikia kwa Bwana Yesu Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. There is a reward for being faithful. Usiangalie nyuma. Concentrate na kile Mungu amekuitia. Kuwa mwaminifu na kazi ambayo Mungu amekuaminia. Kwa sababu kila mmoja atakuwa na nafasi na kazi zote zitapitishwa kwenye moto. Ni kusema kuna wale wataokolewa kwa sababu walikuwa watakatifu lakini hawatalipwa. They qualify to enter lakini reward hawana. Kwa sababu ilipopitishwa kwenye moto haikuweza kutokea chochote. Jina la Bwana liinuliwe. Ya kwamba lazima tuaminike ikikuja kwa kutumikia Mungu, na ndiposa kila mmoja ako na nafasi. Kila mmoja ako na nafasi ya kutumikia Bwana. Kanisa, wachaneni na watu. Wewe fanya kitu umeitiwa kufanya. Wachana na mambo mingi. Nitaongea leo, niongee kesho, si nitalala. Hii itafanya usitumikie Mungu. Praise God. Ni nani hajawahi ongelelewa hapa? Kama huko nataka nikuone, unipe hiyo siri, hata mimi nisiongelee. Mtu asiniongelele. Sisi wote tumeongelelewa. Lakini kwa mawazo yetu, we are focused on the author and the finisher of our faith. We are focused on the kingdom of God. We are focused because we know where we are going. Pasipo kutingizwa na mtu yeyote, pasipo mawazo yetu kutolewa na mtu yeyote, kwa sababu ahadi za Mungu ni ahadi za kweli. Ni zaidi ya yale unafikiria, ni zaidi ya yale ambayo unaona, ni zaidi ya yale ambayo unataka. Praise God. Tukue waaminifu. Ndio kwa maana kitabu cha Waefeso 4, Ephesians chapter 4, Waefeso 4:11 mpaka 12, inasema mara hapa, na huwa tunaombewa sana na tunapokea, tunashukuru Bwana. Inasema kwamba naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kukuwa manabii, na wengine kukuwa injilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu wa neno. Praise Jesus. Kazi ya Mungu ni kubwa sana, lakini tuwe waaminifu kwa kazi ya Mungu. Unaona hiyo kazi ni unaendanga kama ni 5, unahakikisha uko hapo 5. Hata kanisani kuja 5 ikiwezekana. Utaona vile Mungu atakubariki. Najua hii hampendi, lakini nitaiongea. Praise Jesus. Kwa sababu hiyo ndo neno nimetumwa nayo, na Roho Mtakatifu tayari anajua watu ambao ni waaminifu. Imagine anawajua. Anajua kila mmoja ambaye ni mwaminifu katikati yetu. Anawajua. Kwa sababu yeye ndiye anajua ile kazi ambayo tunayofanya. Na Bwana anasema ya kwamba kila mmoja ako nafasi ya kutumikia Mungu. Lakini kuwa mwaminifu. Kama utatoa sauti ya Mungu, toa ile sauti Mungu amekupea, usituambie sauti ingine. Utaulizwa maswali. Kama ni kukemea watu, kemea watu. Hiyo ndo roho amekupatia. Juu ukikuja utupatie ingine tofauti. Imeandikwa na kuna siku fulani ulinua mioyo ya watu na Mungu hakukuwa anataka hivyo. Kama ni kuhubiri, hubiri vile Bwana atakusaidia. Kama utatumika katika uimbaji, tumika hivyo vile Bwana anataka na tutabarikiwa. Because ile msafara ambayo iko mbele zetu inaweza kaa ni mrefu, lakini hapa tuko na muda mchache kabisa. A very, very short period. Kitu nyingine Bwana anasema ya kwamba lazima tuaminike pia kwa kuzaa matunda. Praise Jesus. Unajua mtumishi wa Mungu angekuwa anajipenda, angekuwa anaombesha? No, angeanza na maabudu. Praise Jesus. Akitoka kwa maabudu achukue mic aongoze maombi. Praise God. Akitoka kwa maombi, maybe kwaya wasimame hapa aongoze. Akuje afanye matangazo, afanye hayo mambo yote lakini achoke.
Lakini kwa sababu amegundua ya kwamba he has sons and daughters ambao anawalea mala hapa, amekubali utumike. Ni wewe ukubali uko na kitu, uifanyie kazi, utafute Mungu, usikie sauti ya Bwana akusaidie ufike mahali ambapo panapofaa. He's only supposed to do 20 or 30%. Hiyo ingine yote ni yako. Hiyo ingine yote ni yako. Na ndio kwa maana nasema ukiangalia watu sana, usikize watu sana, utakosa. Hautafaulu. Sasa ikuwe labda umeandikiwa mahali hii ndio kazi ulikuwa unafaa ufanye, ukose kufaulu. Hilo jambo si njema mbele za Bwana. Yohana 15:5. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu, nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi, nyinyi hamwezi kufanya neno lolote. So, ni kusema hauzai kwa nguvu zako. Lakini kwa sababu Yesu ako ndani yako na umekubali akufanyie kazi na umekubali kumtafuta, anakusaidia ili uweze kuzaa matunda. Praise Jesus. Tumeitwa sisi wote tukaweze kuzaa matunda. Huwa tunashukuru Mungu tukiona wachungaji wamezaliwa hapa wanafungua makanisa. Huwa tunashukuru Mungu tukiona kwamba mchungaji mara amekaa akitumwa mahali. Si kusema kwamba hakuna yule atahubiri hapa. Kuna yule atatumika na nguvu zitashuka kwa sababu ameenda kwa kazi ya Mungu. Praise God. Anapozidi kunyenyekea pamoja na wamama, Mungu anazidi kumuinua na kumpanua. Praise Jesus. Na ndiposa tumepewa ibada kama hizi. Hatusimami hapa mtuone tumesimama, hapana. Tunasimama hapa kwa sababu kuna kazi inaendelea CFF Donholm. Praise God. Na nikusema hata uko na nafasi ya kusimama hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kusema kwamba hizi ibada zinatusaidia tukaweze kukoma, tukaweze kujua nafasi yetu ni gani, ndiposa tukatumikie Kristo. Praise Jesus. Ukisoma kitabu cha Mathayo 7:19, kila mti usiozaa tunda nzuri hukatwa na ukatupwa motoni. Hapa hatuna watu ambao wanaitwa onlookers, watu wakiangalia tu, wanaangalia vile mambo inaenda tu. Hakuna kitu kama hiyo. Umekuja hapa kwa sababu kuna kitu iko ndani yako, Roho Mtakatifu anataka ukaweze kukuchochea, kwa sababu hatujui Mungu atakuja kukubariki kwa njia gani. Kuna watu huwa wanabarikiwa kupitia vipawa. Praise Jesus. Na ndio ndiposa wakati wowote tunakuja mahali hapa na tumenyenyekea chini ya haya madhabahu, tunajua kwamba tuko na uwezo wa kuzaa matunda na kukua watu wa maana kwa ufalme wa Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Hakuna mtu anaweza kukuzuia. Na hata wakikuzuia uombe, Mungu atakufungulia njia. Wewe mwenyewe ndio utakubali jinsi ambavyo utatoka kwa hiyo kiti na kuanza kutumikia Mungu wakati wako ukifika. Kwa sababu pia hatuwezi kuvuka mipaka. Kuna mipaka. Kuna mipaka ya wokovu. Jina la Bwana litukuzwe. Na ni vyema tujue ya kwamba tukiwa waaminifu kwa kuzaa matunda, neno la Bwana huwa inasema ukiaminika na machache, hiyo machache Mungu amekuaminia, jua kwamba unaweza pia kuaminika na makubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Neno ya siku ya leo, watu wote ambao wameaminika na kuzaa matunda, Mungu anaenda kufungulia milango ambayo si ya kawaida. Usitake kuona ati watu wanaona, kenye Mungu anaona hiyo ndio kitu kiko sawa. Yeye ndio anaweza fanya hesabu ajue ni kazi gani umefanya mahali hapa, so that he can reward you.
Usiwahi taka kuonekana na watu wakati unafanya kazi ya Mungu. Watakupaka mafuta, shingo yako inuke, uishie hapo. Wacha Mungu akuone in your secret place. Ukiomba, wacha Mungu akuone. Ukitoa, wacha Mungu akuone. Ukihubiri, wacha Mungu akuone. Kwa sababu kila kitu tunafanya kuna mahali inaandikwa umeifanya. Praise God. Hata kama huioni na hii macho, kuna mahali imenakiliwa ya kwamba na hii kazi imetendeka, imefanywa na nani. Wacha nishuke nimbariki na nimuinue. Praise Jesus. Lakini tukitafuta kuonekana na watu na kusema tumezaa matunda, tayari umelipwa. Tayari umelipwa. Hata sisi tunaongoza hapa ni neema tu ya Mungu. By the way, kuna mtu amekaa chini anatamani, na si kusema Mungu hawezi kutoa pale akulete hapa, inawezekana. Kwa sababu yeye huwa anajichagulia na anatafuta watu ambao wanamwabudu katika roho na katika kweli. Wote ambao wamezaa matunda mahala hapa, inaweza kuwa Betty hajui, lakini Mungu anajua. Anajua umehubiria watu wangapi wameokoka, amejua na watu wangapi ambao walikuwa wameshuka moyo ukaongelesha wakawacha mawazo ambayo alikuwa nayo. Anajua ni kazi gani ambayo umefanya. Tumtumikie Kristo. Wacha mambo mingi, tumikia Yesu. Hatuko hapa, we are not here to compete. Tuko hapa kufanya kazi ya Mungu inavyofaa kufanywa. Watu watake wasitake, tutaifanya. Kwa sababu hiyo malipo ambayo iko ni zaidi ya unaweza pewa na mtu mwingine yeyote. Jina la Bwana litukuzwe kanisa. Kuna siku ambayo itafika yako, Mungu atakuinua, utasema haukukuwa unafikiria. But let me tell you, we serve a living God. Bear fruit in silence, the Lord is going to reward you. Preach in silence, the Lord is going to reward you. Prophesy, the Lord is going to reward you. Kuwa mwaminifu hapo. Hapo ndo mahali Mungu atashuka kwa maisha yako. Lakini usitake kuonekana na watu. Jina la Bwana liinuliwe. So watu ambaye wanapata kukumbukwa na Bwana ni watu ambaye wamekuwa waaminifu. Kanisa, kuna mahali Mungu anapeleka hii madhabahu. Sijui kama umeiona. Sijui kama umeiwaza. Sijui kama umeifikiria. Na sijui utakuwa wapi. Praise the name of the living God. Kuna mahali ambapo tunaenda. Watu ambao ama kanisa la Kristo, wewe ambaye unajitoa, nataka nikuambie, wakati hii madhabahu inainuka, wewe unainuka. Wakati mtumishi wa Bwana anainuka, wewe unainuka. Utakaa aje mahali pamoja na tunaona mambo ambayo yanaendelea kirohoni, itakuwa aje? Muinuke. Unajua mimi nikimaliza nitakaa kwa ile kiti, sitajiita apostle. I'm just going to sit there where I usually sit. I've already delivered the message. Nibaki nikijuanga nilihubiri leo, maisha iendelee. Praise Jesus. Kuna mahali tunaenda. Kuwa makini kirohoni. Kuwa makini kirohoni. Be a mover. Be a doer. Wakati imefika tufanye vitu tukimaanisha. Tufanye mambo tukimaanisha. Kwa sababu tunafanyia Mungu, hatufanyii watu. Hiyo kanafasi Mungu amekupatia, kuwa mwaminifu nayo. Lakini nilipokuwa nikipewa hii neno, Bwana alikuwa ameniambia kuna watu wamekuwa waaminifu. Hauonekani kama unafanya kitu. Wewe unakujanga tu kanisani, but you're doing it in a secret place. But the Lord is saying leo amekuona. And is going to reward you in a way, and is going to shoot you like an arrow. Watu washindwe ulitoka na wapi na unaenda na wapi. Lakini ukweli ni ya kwamba Mungu ameona kazi ambayo umekuwa ukifanya. You have been a faithful servant in the house of the Lord. Let the Holy Spirit gauge us, not men.
Let the Holy Spirit gauge what you have been doing. Si watu. Si watu. Usitake kupatiwa prize na watu, wachana na hiyo. Ile Mungu anakupatia ni ya maana kuliko ile unafikiria. Ndio kwa maana tunatumika kwenye mioyo yetu tukijua ya kwamba there's something that is happening that is of the Spirit, because we are of the Spirit. We are not of the flesh. Praise God. Kuna watu katikati yetu Mungu anaenda kuinua. Na watu watashangaa. Watu watashangaa. Because kazi yako imeonekana tayari. Na Mungu anataka akunyanyue. Anataka akufungulie njia. Anataka passport yako ifanye kazi because already umeiva. Praise Jesus. Ukipikanga chapo unafanyanga hivi. Kama haijaiva hata mimi siwezi kula yenye haijaiva. Ndio kwa maana naambionga tulia uive. Praise Jesus. Usikimbizane na mtu tayari ambaye njia yake ishafunguka, ameiva, anatoka. Ndio unaanza kukimbizana naye hapo. Wewe tulia. Usikimbie. Don't go ahead of God's timing. Go at the timing of the Holy Spirit. When you listen to the voice of the Holy Spirit, He makes everything work at His own time. Msifanye watu wadharau kazi ya Mungu kwa sababu ya 20,000. 20,000 ni nini? God can give you a million. Praise God. Tumefanya kazi ya Mungu ikadharauliwa because tunakaa ni kama tuwezi vaa vizuri, tunatumika, tunavaa kwa sababu Mungu anatusaidia. Wengine ni training, mko katika training, but Mungu amepanga jinsi ambavyo atawatoa hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Hii kazi tuifanye. Let us own the kingdom of God. Let us value the kingdom of God. Let us respect the kingdom of God. Wewe utaona vile Mungu atakufanyia. Unajua nimekuwa nikifikiria kitu na karibia kumalizia. Pastor Teramba alinipigia simu leo asubuhi, unamaliza saa ngapi? Nikamwambia sasa ninaangalia. Kuna kitu nisikose kupewa tena. This man sometimes is serious, lakini ndio number 2 after Reverend. Mnafaa pia mheshimu na Pastor Sami. Praise God. So mimi kuna kitu imekuwa ikinisumbua. Kanisa, acha niwaambie. Hata wakati umepeleka watoto shule na kanachomeka, malaika anakuja anatoa wako kwa sababu umekuwa mwaminifu. Mahali ambapo tumefika, Bwana anatetea watu wake. Bwana anajua watu wake. Bwana anatia watu wake mafuta. Bwana anasimamisha watu wake. Tukifagia haya mambo mengine hata ambaye hayastahili kwa jina la Yesu Kristo. Na wamama wanafaa waombewe sana. We need to pray for our women. Wamelia sana wiki hii. Umepeleka mtoto shuleni, unaambiwa kumeenda vile kumeenda. Lakini wamama wa Donholm, I declare in the name of Jesus, shetani hawaoni. Na akiwatafuta hawapati. Kuna mambo zingine hatutakubali. You cannot serve Christ. Ndio mimi naambia tukue waaminifu. Alafu usikie na vituko twingine kule nje za kukuaibisha. Mimi nikiomba huwa naambia Mungu always, usiwahi kubali shetani anipige, aniumize moyo kiwango cha kukaa ni kama hauko na ninakutafuta. Usiwahi kubali niaibike na nimekaa nikingojea Bwana. Tuko tumetulia. Praise the name of the living God. Na mianga Bwana, usikubali, usikubali, usikubali kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo ndio uzuri wa kukuwa mwaminifu. You can go before God na uweke na useme, Mungu, hii ndio kazi nimefanya. My time has come. Na unaona Mungu akishuka kwa njia ambayo si ya kawaida. Unaweza pelekea Mungu ambaye, Mungu, hii ndio kazi nimefanya. Kwa nini unakubalia kitu kama hii nitendeke kwako? Na Mungu ashuke kwako.
That is the power of being faithful. The power of being faithful. Msidharau hii ufalme. Kanisa, msidharau hii ufalme. Kuna kiwango Mungu anatupeleka, hata kama tujafika, we will get to that level in the name of Jesus. Tuko na apostle wetu hapa anatuelekeza. Akikanyaga nasi tunakanyaga. Akihubiri mataifa mengine tunahubiri. Tunakaa tukiwa tumeokoka, tukijua kwamba kuna mahali madhabahu ya Donholm inaenda. Praise Jesus. Msidharau ufalme wa Mungu. Inaweza kuwa unakaa unaona ni kama kuna kitu inatendeka, but wale ambao ni mbegu za Mungu na wamefichwa, Mungu anawafichua. Kuna watu wa Mungu wamefichwa na wamekuwa waaminifu. Hivi karibuni utaona watu wanakuwa wamekuja kwa madhabahu, lakini wamekuwa wamefichwa na Bwana. Ni wakati wao ambao hukuwa umefika. Mungu anaenda kuunleash akiwaleta hapa wakiwa wamejawa na moto ya Bwana na nguvu za Bwana. Kuna watu wamefichwa. Wewe ukicheza na nafasi yako, shauri yako. Hata mimi sijatosheka vile nimehubiri hapa, lazima niombe zaidi. Niambie Mungu, I want to be as new every single day, filled of the Holy Ghost. Shadarabozaya. Hallelujah. The Holy Spirit is going to reward some people today. Na kuna ushuhuda zitakuja mara hapa. Na mtu akijaribu kusema iwezekani, inawezekana. Mtu akijaribu kukupiga, aende kukupiga, but mlango wako umefunguka. Anga yako imefunguka. Nafasi yako imefika. Watake wasitake, because it is your time, because you have been faithful with the Lord's work. Praise Jesus. Hata kama hatujaolewa tumetulia, inaweza kuwa hii passport itanipeleka mwali Bwana yuko. Don't joke around. Naishikanga nikiambia Bwana, I know my husband is international. Inaweza kuwa umeniweka hapa miaka mingi, lakini sikusema umeniachilia, kwa sababu ninajua ya kwamba kile kinaningojea ni cha maana. Kwa hivyo lazima ifanyiwe kazi, nikajue kuhubiri, nikajue kuombea watu, nikajue kusimamia kazi ya Bwana. Ndio wakati anatolewa, ninakuwa mtumishi wa Bwana. Hallelujah. Unaona hii lazima itendeke. Lazima. Iko hapa. Sijaweka hapo, nimeweka hapa. Unajua inaweza kaa unakaa ni kama umeachwa, but wewe ni mwaminifu. Kumbe kuna kitu Mungu anakoroga ambaye si ya kawaida. Anakukoroga, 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 anakuambia tulia, anaambia tulia, anakuambia tulia, anakuambia tulia. Wakati ukifika kukunyanyuliwa, ukinyanyuliwa umejawa na moto, ukitokea watu waamini ya kwamba ni wewe. Mtumishi wa Bwana akakaa kwa jangwa 7 years, anadharauliwa. Sasa ako na kasuti. Huwezi sema ati ilikuwa ni yeye. Kuna wakati ambapo alikuwa ameisha. Kuna wakati ambapo alikuwa anakaa ni kama hawezi tokea. Wewe ukidharau watu, shauri yako. They will come and overtake you, and you're going to regret because they were true servants of God. You are going to regret because they had the anointing of the Holy Ghost. You are going to regret because they had the voice of the Lord. You are going to regret because they were already chosen and ordained from the Holy Spirit. Utabaki ukijiongelesha kwa mataa na tayari amechomoka. Praise Jesus. Kuwa waaminifu. Let us be faithful servants. Tusikubali watu wadharau Yesu. Wakijaribu kumdharau, unahubiri, unatoa, unakuta Mungu ametoa kimiujiza ambaye hukukuwa unafikiria. Kabla hujajua unastukia umeitiwa State House na Mungu anasema nini? Niambie vile Bwana anasema, kama ni kutubu nitatubu, kama nimetoka kwa njia za Bwana nitarudi. Hayo ndio mambo tunaongea siku ya leo. Watu ambao walioaminifu, God is rewarding you today.
Na hiyo moto inaanza siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, pasipo kuzuiliwa na mtu yeyote, pasipo kufungiwa na mtu yeyote, pasipo kuambia mtu ambaye haiwezekani. Lord, let us be faithful. Let us be faithful. Let us bear fruit. Let us be reliable. Let us remember the one who called us is faithful. Let us do the work of the Lord. Let us do everything that the Lord wants us to do, because he promises in his word, when the time is right. Sijui kama ushaona mtu akinyanyuliwa mahali, akitolewa mahali, watu wakishangaa, hautaamini ya kwamba ni Mungu ametenda. My time is gone. Unaona hiyo maombi umekuwa ukiomba sirini, pasipo watu kujua unaomba. The Lord is also rewarding intercessors. Umekuwa tu ukiomba kisirini, hauonekani, labda hujashika microphone. But let me tell you, kuna mambo ambayo unaenda kuona ambayo si ya kawaida. Those who have been faithful to the Lord. Mtumishi wa Bwana akisema anahitaji kitu fulani, haungoji, ushakimbia hapo kwa sababu unajua ni kazi ya Mungu. He does not have to beg. He does not have to beg for anything. Wewe tayari unajua ni kazi ya Mungu na unajitolea. Akisema ameingia kwa Citizen ama kwa All Time TV, tayari umeshanyanyua, tunajua hii ni kazi ya Mungu. Na uambii mtu yeyote. Jina la Bwana liinuliwe. The Lord is rewarding those who are faithful. Tusimame katika hiyo hali kwa sababu masaa yangu imeisha. Sitaki niendeleze kutoka hapo. Roho Mtakatifu amekuona. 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 Roho wa Bwana amekuona. Nataka ujue hiyo kwa mawazo yako. The Holy Spirit has seen the work that you do. Yaani ile kazi unafanya. Imagine Mungu amekuona. Na siku ya leo, siku ya leo, kuna watu maisha yao inaenda kubadilika kwa sababu wamekuwa waaminifu. Na kusema waaminifu, wewe umezaa matunda. Wewe umesimamia wokovu. Wewe mahali ambapo uko, kile Bwana amekuaminia umefanya. Kuna watu wamepitia vita sana ikafanya ukose kufanya kazi ya Bwana. Bwana anasema urudi. Rudi kwa kazi ya Mungu, ufanye kazi ya Mungu. Haujaitwa na watu. Umeitwa na Yesu, please. Ni Yesu amekuita. Apostle hajakuita. Reverend Lea hajakuita. Pastor Daramba hajakuita. Pastor Sami hajakuita. Umeitwa na Yesu. Ukafanye kazi ya Bwana. Ile kitu hatutafanya kanisa ni kujaribu kuonyesha watu hatuna nguvu, tuko nayo. Unajua wakati ambapo unakuwa mwaminifu, Bwana anakuongezea nguvu. Unatoka kwa hali ambayo si ya kawaida. Katika hiyo hali tuinue mikono yetu. Thank you Jesus. Si umesikia neno? Si umehubiriwa neno? Na unajua vile Roho wa Bwana anataka. Na amesema ya kwamba there are people who are going to be rewarded because they have been faithful in the work of the Lord. Ya kwamba Mungu amekuona hata kama uko kule nyuma, it doesn't matter. Naweza kosa kukuona pale, lakini sauti yangu inafika hapo. Ya kwamba Bwana amesema he is rewarding all of those people who have been faithful. Hebu shukuru Bwana. Thank the Holy Spirit. Na usiwe na ukawaida, because mimi nimekuja na neno na nimehubiri kile Bwana alikuwa amenipatia. But the truth of the matter is, the hour has come for the Lord to reward the church, for the Lord to open that door for you.
The hour has come for the Lord to take you to another level, kwa sababu umekuwa mwaminifu kwa kazi ya Bwana. Katika hiyo hali kuna nguvu za Bwana zinaachiliwa juu yako. Kuna nguvu za Bwana zinaenda kushuka juu yako ambazo si za kawaida. Ni kusema ya kwamba you have connected with today's word in the name of Jesus. Shadabaganta rababosata rababosanta rabaganda. Katika hiyo hali ya kuinulia Bwana Yesu mikono yako, kwa sababu unainulia Bwana mikono, Roho Mtakatifu, kuna watu umesema unainua katikati yetu kwa sababu wametumika na wamekuwa waaminifu. Inaweza kuwa kuna watu waliona ni kama hawezi, wamejidharau, lakini neno inasema ya kwamba siku ya leo umeshuka to reward every other person that has been serving you in the name of Jesus Christ. Thank you Jesus. Kuna watu Bwana amefungua milango ya mataifa, wewe sasa unafaa uende, Bwana atakusaidia. Kuna wale Bwana anafungua milango ya fedha kwa sababu umekuwa mwaminifu na pesa, kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wale wamekuwa waaminifu na maombi, Bwana kuna mahali anakupeleka. Usiangalie watu, ni wewe Bwana anashughulikia kwa jina la Yesu Kristo. I thank you because you are rewarding your children. Thank you Jesus. The Lord is rewarding every faithful servant. The Lord is rewarding every faithful servant. Umesimama na mchungaji kwa siri. Sikia vile Bwana anasema, He is rewarding you. Haujaambia mtu yoyote, lakini umefanya kwa moyo wako. The Holy Spirit, the Lord is rewarding you in the name of Jesus Christ. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza. Asante Bwana kwa kunipa neno hili. Asante Bwana kwa sababu katikati ya wote wamekuja hapa kutoka juu mpaka chini. Kuna wale unawapeleka viwango vipya kwa sababu wewe ni Mungu na huzuiliwi na yoyote. Kile umepanga kutenda unatenda kwa sababu wewe ni Mungu. Ninakushukuru kwa sababu ya ibada hii. Ninakushukuru kwa sababu ya nguvu zako na uwezo wako. Ninakushukuru kwa sababu hakuna wa kulinganishwa na wewe. Tusaidie tufanye kazi hii. Let us be ambassadors of Jesus. Hatutakuaibisha. Hata ukituinua kifedha hatutakuaibisha. Tutabaki tukisema kwamba wewe ni Mungu na unatenda kulingana na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini Bwana. Haleluya. Ikiwa hujaokoka, beba hii passport yangu vizuri. Please, kuna watu wanataka kuiguza juu imeshika hapo. Isiende mahali. Uko hapa. Hapa ni kuzuri. Unajua sijui nitasimama hapa tena lini. Mtu wa picha ako wapi? Please take one photo. After that, unajua kwamba haujaokoka na uko hapo na umeingia kwa ibada hii na unahitaji Bwana na nguvu za Bwana na uwezo wa Bwana, tafadhali naomba ukuje hapa, isisemekane ya kwamba hatukusema. Praise Jesus. Haujasimama vizuri. Unaona wazazi wetu wanasikia vizuri wanapoona ya kwamba tunatumika mahala hapa. They are proud of us. They respect us. This generation has not been lost. Hapana, bado tunaendelea. So uko hapo haujaokoka, in the next minute please come to this altar upate nafasi ya kuombewa, kwa sababu ukitoka kule nje kitu kifanyikie, utaonyeshwa video vile mtumishi alihubiri na ukakataa kusikia, na sasa itakuwa ni hukumu iko kwako. Haleluya. Tunaweza kaa kwa viti vyetu. Ikiwa kunayo, kuja mahala hapa uombewe. Otherwise I'm going to take it over to the servant of God, to the man of the Lord.
Amen.
Thank you.
Amen, amen. Usitoke Betty. Tuketi kidogo ndio tumalize. Tunasemanga ugali inatokaga kwa nini? Ati kwa nini? Si ni kwa unga. Leo nilikuwa napima wanalika kama wameiva, wanafuatanga vile tunafanya hapa na wako sawa kutoka asubuhi. Kama God bless you Betty. God bless you. Na hata wale wamembariki wabarikiwe na Mungu akubariki. Tumesikia vizuri, wangapi watakuwa waaminifu? Amen. Sasa ninaomba tu Beatrice akiwa hapa, wale wajaokoka wakuja hapa.
Na wakikuja naomba tu ile timu yote imehubiri wiki hii. Wacha kuongoza, kuhubiri. Lunch hour, morning glory, kujeni hapa, msimame hapa nyuma. I want to pray for you. Wote wamehubiri wanalika. Hii ni ibada ilikuwa ya youth service na ndio tumeandikiwa hapo. Andika hapo ndio watu wa online waone. Ni Youth Sunday. Ni Youth Sunday na wametubariki sana. Oh, Nduko, umetuimbisha vizuri kumbe ulihubiri. Leo tumeimba Kikamba kabisa kabisa. Kuna yote amebaki huko alihubiri wiki hii. Lunch hour, morning glory, na leo tumemalizia Sunday service. Kama hujaokoka kuja hapa, mpatie Yesu maisha yako. Kuna mtu anakuja kuokoka? Kuja, kuja tu, kuja tu. Inuka kwa kiti chako, kuja usimame hapa. Aya, ngadha hata ulihubiri. Wow. Huyo ni mwalimu wa secondary. Mwanalika wetu. Hao watu wengi hapa wamekuwa. Dennis, God bless you, tubariki. Livingstone ako hapa. Naangalia wale tumekuwa nao, Dungo ako hapa. Blessing tumekuwa naye kakiwa kadogo. Beatrice ako na miaka 10, chairperson wao. Na timu nyingine ambao nimeona wakitangaza matangazo hapa. Kama umeparticipate kwa praise team, kwa choir, kwa matangazo, simama tu mahali ulipo. Wanalika. Simameni tu. Mmeona mmeokoka kwa ibada ya wanalika nyinyi. Mungu amewabariki. Hakuna mzee anaokoka leo. Wanalika wote mahali walipo simameni. Every youth in this house. You are here. Wanalika wote. Mko wengi hivyo eh? Aya nyinyi msikati chini. Naomba tu pigeni magoti yenu hapo niwaombe. Youth wote wasimame mahali walipo. Nyosheni mikono kwa hawa wanaokoka. Na nyinyi mseme, semeni Bwana Yesu, niokoe siku ya leo. Nimetubu dhambi zangu. Nimesikia neno lako na sauti yako, na nimeamua kuokoka na kukufuata Yesu. Niokoe leo. Unisafishe kwa damu yako takatifu. Nitakufuata na nitakutii katika Kristo Yesu. Nisamehe dhambi zangu zote na uniondoe kwenye kitabu cha mauti. Niwe kwako milele. Niandikwe kwako milele. Kwa jina safi la Yesu nimeokoka na nimeamini. Baba, ninaomba kwa watu wameokoka, uwabariki na uwaitendee mema. Nawekelea mikono, ninaomba wokovu wako uwe juu yao na ndani yao. Mami, dhambi zako umesamehewa. Sister, usifanye dhambi tena. Usifanye dhambi. Haya, wakisimama muonyeshe vile mtakutana. Simameni. Wanalika wote nataka mkuje hapa. Kimbieni hapa ndio tuseme neema pamoja. Msiondoke, tunasema neema. Wiki hii all youth kujeni tu hapa, hata mkijaa kwa barabara hakuna shida. Ninaomba tu wiki hii niko lunch hour services. Kama wewe ni mgonjwa, kama unapitia magumu, kama umefika mwisho wako, baada ya mafunzo nitakuombea. Nitaita, unaona vile wanalika wanakuja hapa? Hivyo ndivyo kila lunch hour for the next 3 weeks. Tukikuja lunch hour nitakuwa nikiwaita hapa kwa madhabahu na nitawaombea. Amen. Mbona Betty amesema apigwe picha vizuri? Ninataka watu wote wapigwe picha. Watu wa picha wakuje wasimame hapa. Kujeni wanalika, kujeni, kujeni, hata nyinyi mko juu. Tuesday nitakuwa na nafasi ya kuombea watu. Na Wednesday, Thursday ni ya impartation. Nitashika mikono ya kila mmoja atakuja Thursday, niombee kazi ya mikono yako. Kila Thursday nikiwa huwa ninaombea watu mikono yao. Nashika mikono na kuwekelea mkono hapa. I was expecting that hizo tangazo na tangazo. Thursday impartation, poster yake. Lunch hour services niko, kwa hivyo tukuje. Na Thursday ni impartation Thursday kuanzia saa 6 hadi saa 8. Kwa hivyo kama unahitaji maombi ya madhabahu kuja Tuesday, Wednesday na Thursday. Friday tutakuwa na Holy Spirit kesha, na ni kesha. Na pia ninaomba tu Friday hii. Friday hii Muite watu wenyu wa familia. Tutaomba na Psalms 123, 133. Niwekee Psalms 133 verse 1 niweke na Kiswahili. Inasema, tazama jinsi ilivyo vema na kupendeza ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Nitaomba ombi la pamoja na ombi la umoja. Kwa hivyo kama kuna sister yako Nairobi, brother yako, cousin, familia, mama yako, baba yako, hata kama utawalipia fare watoke mashambani wakuje kesha. Friday nitafanya maombi usiku ya jamii. Nitawaita vile nimeita wanarika hivi. Familia mtashikana mahali mlipo, hautakaa mbali na mtu wa familia yenu. Mtashikana mikono. Nitawaambia, nitawaongoza. Nitawaambia kwa dakika 5 uombee, muombee kwenyu. Alafu mimi nitaomba ombi la unity. Maana kuna ngome zinasumbua jamii na zitaanguka Friday hii. Kama unaamini sema amen. Kwa hivyo muitane. Alafu wale wanasumbuliwa na mapepo usiku, wananyongwa, wanaota ndoto mbaya na maisha yao ya kiroho imefungwa, level zao za kiroho ziko chini, hawaombi, maombi imekatwa. Friday ni ya kuamsha maombi. Yeyote maombi yake imekatwa, uko under attack on Friday, Roho Mtakatifu atawafungua sana na watu watapewa vipawa. Umeona Beatrice vile amehubiri hapa, Dennis vile amehubiri hapa. Nani anaweza fikiria wanarika hawa wanaweza hubiri hivyo? Wengine lunch hour hapa wanatumiwa na Mungu sana. Ni kwa sababu wanakuja Holy Spirit kesha, level yao ya kiroho inapanda. Kwa hivyo Friday tutafanya mambo matatu. 1, spiritual empowerment. That is the Holy Spirit empowerment. Roho Mtakatifu atashuka atatujaza. Number 2, family prayers. Hiyo ni Holy Spirit kesha tunafanya hiyo. Na number 3, spiritual inaitwa deliverance. Nimetangaza deliverance, spiritual warfare. Wacha niite hivyo, vita ya kiroho. Nitadiru na vita, tuta fight na tutashinda vita ya kiroho. Wacha niseme na jiaisi, tutaangusha ngome. Hiyo ni jina mzuri. Tutaangusha nini? Ngome. Maana nitafanya maombi ya vita, maombi ya ujazo na maombi ya familia. 3 types of prayers tutazifanya on Friday Holy Spirit kesha. Lakini Tuesday, Wednesday, Thursday lunch hour, kujeni niwafanyie maombi ya madhabahu na mafundisho wiki hiyo. Tuko kwenye fasting, alafu next week Friday wacha hii ya Holy Spirit kesha, nitakuwa na hiyo nyingine. Tutakuja usiku tunaomba pamoja. Nitafanya mwezi huu wa 9 wote lunch hour services, na Friday zote tutafanya maombi hapa ya usiku. Na Bwana wabariki. Hao ni wanarika wetu. Wanarika, mumefika mwisho hapo, nilikuwa naongea ndio mkuje. Wa mwisho wako wapi? Wa mwisho, hebu enda kwa hiyo kabarabara nikuone. Toka kwa kona. Unajua kwa nini nimewaita? Nataka wazazi tuombee wanarika wetu. Kama kuna kijana yako na wenyu ako nje, akuje hapa. Wazazi tumekubaliana. Si tuwashike wanarika nje tuwalete kanisani? Inua mkono wako washike. Wale wamekaa ndio ninaongea na wao. Kama umekaa, inua mkono wako. Tutafagia wanarika wote, hata wa familia, walevi, watu wa drugs, wa usherati, wanarika wote vijana. Alafu tutawarusha kwa hii group. Kurusha mtarushaje? Hebu nione. Mnarusha wapi? Hapo kwa madhabahu. Utarusha ile group iko hapo. Haya, shika wanarika, okota, okota, okota. Haya, unafanya mkono hivi, okota east, okota west, okota south, okota north. Umeokota kote. Hao wanarika tumewachukua wote. Tuwarushe kwa hii group ya wanarika. Bas, kiimani imefanyika. Wanarika, asanteni sana kwa Betty. Na mimi ningewaambia Beatrice, for 8 years amekuwa chairperson wa wanarika na time yake imefika mwisho. Si kuolewa anaolewa, lakini kama anaolewa, Beatrice anataka mtu. Ni anataka mtu. Kwa hivyo kama kuna mtu ako serious na anasikia ndani yake anataka kuoa mchungaji, Beatrice ako available. Unajua kuna watu wanapenda wachungaji, eh? Pana Beatrice atakuwa mchungaji akiingia kwa nyumba. Amen. Lakini hamtaenda hataenda kesha Githurai na wewe unaenda Mlolongo, mtaenda pamoja. Na ni mzuri sana. Si unaona Pastor Lea ako hapa na ni mchungaji. So God bless you so much. Beatrice anakuwa ordained akiwa minister. Nimeona mkitangaziwa kwa matangazo, japokuwa nita confirm imesongeshwa mwezi mmoja na huko November, na mumshikilie. Amen.
Na wale watu wanaordainiwa hapa, alafu ninaomba Beatrice, usichukue namba za wanarika uadi kwa grupu yako WhatsApp. Na wale wanaordainiwa hapa, kama uko hapa umeenda kwa grupu ya wamama, umechukua namba za wamama, mama yote yako hapa, kama haujaambiwa in person, mtu hajakualika in person na akakuadi kwa group ya WhatsApp, uende uleft. Nimewapea ruhusa, go and because hauwezi kuenda kupiki namba hapo za watu uadiwe kwa group na haujui na hatuongeangi na wewe. Hata nimeongea na Minister Jane ako hapa. Ameambiwa apeane namba, amekataa. Maana ikifika mambo ingine ni kirafiki, ni kujuana, si ni kweli? Kwa hivyo don't take advantage ya kuwa kwenye group uchukue namba za watu wa group. Mimi ukiniadi huwa nina left. Because umechukuaje namba yangu, hujaongea na mimi, umeitoa wapi? Na hujawahi niona hapa. Hatujawahi ongea na wewe. Na labda tumepita naye kwa mlango kama roli mbili. Alafu unaniadi kwa group, nita left. Kwa hivyo nyinyi mnaordainiwa nyinyi wote. Hawa watu wako chini ya CFF Donholm na mimi ndiye mchungaji wao. Kwa hivyo usitake advantage yao. Enda in person request. Is it clear now? Nimeclear the air. Na tuwa support wale wanaordainiwa, sawa? Bas, wanalika inueni mikono niwaombe. Tunyoshe mikono sisi tumeketi juu ya wanalika wetu. Niko tayari kuunganisha ndoa takatifu kwa hawa wote. Hilo ndilo ombi la kwanza mfalme nimeomba. Hakuna mwanalika hapa atapita njia ya mkato wala atadile kwenye ndoa yake. Naomba network ya marriage ifanyike. A God-fearing wife and a God-fearing man. Hiyo ndio ninaomba siku ya leo. Na kwa sababu Mungu wetu huwa unanisikia, kwa jina la Yesu Kristo. Hawa wote wamekuja nikakuwa mchungaji wao. Ninawawekea meza ya ndoa takatifu. Mimi niko tayari kuwaweka pete na kudeclare husband and wife. Naomba unisikie siku ya leo na speed anointing iwashukie na wanalika hawa wabarikiwe. Naomba pia wale wanalika hawana kazi, wamefungiwa mipaka, natangaza hiyo barrier, hiyo boundary ivunjike leo. The spirit of limitation haitawashika tena. Wapanuke kifedha, wapanuke kiroho, wapanuke kifamilia, mafuta yako iwashukie. Pia kuna wanalika wako hapa wamerushiwa roho zikachukua sura zao. Wengine ni shosho, wengine ni background zao, walikamatwa wasifanikiwe. Ninainukia kila uganga, kila uchawi, kila maneno machafu, kila evil altar inalenga mwanayudhi huyu. Nimevunja hiyo mishale. Sura zao, sura zao, maroho zao zikaweza kufunguliwa. Hapa kuna watumishi wakubwa, kuna manabii wakubwa, kuna maaposto, kuna wainjilisti, kuna manabii, kuna walimu wa neno. Generation hii ndio inawakilisha mataifa katika injili ya kweli na takatifu. Nikiwa mchungaji wao, na achilia impartation, na wagawia nguvu za kuhubiri, nguvu za kuhubiri, nguvu za kubomoa anga na kunyakua kilicho chao. Hey, hawatawekewa mipaka tena ya kiroho, na watanawiri sana, watastawi sana, watapenya sana, akili zao hazitafungwa. Achilia karama Roho Mtakatifu juu ya wanarika hawa wetu. Achilia nguvu na karama juu yao. Ninaomba Yesu, wanaofanya dhambi sirini, wanaolemewa na pornography, roho ya pornography nimeikemea. Wanaolemewa na masturbation, masturbation nimekukemea. Wanaolemewa na sexual immorality, that spirit has no ground. Na nimetangaza wanarika wetu wabarikiwe, miili yao iwe mitakatifu, vinywa vyao viwe vitakatifu, Mawazo yao yawe matakatifu, masikio yao isikie utakatifu, kuongea kwao waongee utakatifu, mikono yao iguse takatifu, miguu iguse iliyo takatifu, nyama zao ziwe katika utakatifu, na watabarikiwa sana. Na achilia baraka. Oh, naomba wengine wote wameketi tusimame. Tusimame tuombe maombi moja ndio tumalize. Tusimame sisi wote. Alafu nimetangaza tena hapa nikiomba maombi ya mwisho. Tuko na mtu mmoja tumechukua kwa CCTV hapa. Alichukua simu ya mtu. Alichukua tu simu ya mtu wa praise team hapa tu baada ya ibada. Na tuko na sura yake. Simu nikubalishe mtu akikosa simu akikuja kwetu. Tuko na CCTV zimejaa. Tutakuanika, tutakuchukua. Na ukijifunika umeonekana. Hii macho iko hapa inakuona. Tutakuchukua na hiyo picha tutaijaza TikTok, Facebook, kila mahali, hata Instagram na Twitter. Sura yako itaonekana the whole world na utaibika sana. Usiwahi chukua kitu ya mtu hapa, na pia hautapata amani kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nimekemea roho ya mkono mrefu. Hiyo roho ya mkono mrefu ya wizi ninaitangaza, haina ground hapa. Kuna maroho zimeshuka Kenya kuingia makanisani na kuchukua vitu za watu. Donholm tumeikemea hiyo roho. Nimeikemea nikiwa kwa madhabahu. Huyo mtu hatajua mlango wa amani hadi wakati atakuja na atubu, aseme amefanya vibaya. Hatapata amani hata kwa madarasa zetu za Sunday school, kwa jina safi la Yesu Kristo. Baba, ninaomba tunapoenda nyumbani utubariki na utuongoze. Walio wagonjwa wote wamepona. Mtu aliye mgonjwa hapa amepona siku ya leo, na baraka za Mungu zimeshuka juu yako, na kila aina ya magonjwa imeondolewa. Nimeomba baraka, Mungu awalinde vijijini na mijini na kila mahali mtakuwa. Nyumba yako ijae amani, wingu la utukufu likufunike, kazini ufanikiwe. Wale wamewekewa shetani ana wewe adui unaweka mitego kila siku. Leo nimetegua mitego yote wiki hii yote. Ukijaribu kuweka mtego una backfire, ukiweka ingine ina backfire. Haukuna mtego wako muovu shetani, wewe adui wa maisha, hakuna mtego wako utafaulu. Tumevunja mishale yote ya mchana na tauni za usiku, na kanisa limebarikiwa, na walindwe maroho zao, miili na mioyo yao, walindwe na wewe Yesu Kristo. Na nimenena damu yako Kristo juu ya kila mmoja. In Jesus Christ's name we pray and believe. Na kila mmoja aseme amen. Bwana wabariki.